Lakini wanasema mtu akija kuomba msamaha umsamehe 7 mara 70. Kwa hiyo na mimi sina budi kuambia, yani si nisemeje,
Waambie tu.
labda mjomba wao waambie. Mimi naona,
Kwa maana yake baba yenu hamumfahamu hata kwa picha.
Sijawahi kumuona babangu.
Hujawahi kumuona?
Sijawahi.
Sawa, mzee labda amesema labda wewe ndio uzungumze.
Mimi wajomba wangu, kaka zangu, kutokana na niaba ya dada yangu, sisi mtaasali wetu tumezungumza mimi na dada yangu, kila mtoto lazima na babake, na kama ako hai au amefariki, lakini lazima nawe na baba yake.
Uchukua maiki mzee tukusikie.
Kwa hiyo katika mwafaka, mzunguko mkubwa umeonekana kana baba yenu yupo duniani na bado mzima.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Picha.
Sikiliza nikwambie, wale watoto hawana baba, baba yao alishakufa.
Oh.
Sasa nashangaa leo alishakufa siku nyingi tu, hawana baba.
Baba yao alishakufa. Kwa hata bila shaka hata watoto wanajua kwamba baba yao alishakufa.
Wanajua, kwani wasijue?
Ni kweli mzee, watoto wanajua baba yao alishakufa?
Maamuzi ya kusema ndo kasema.
Yaani kwamba alishawaambia hadi watoto baba amekufa.
Walivyosema mimi ndo na wewe kama tushemeji, kama anasema kweli kazaa nao ndo namuona leo. Na yeye ndo mwenye maamuzi. Lakini tu kama tutambembeleza dada kwa sababu
Yaani mimi ninachotaka kujua ili analoliongea hapa ni hadi watoto wake wanajua hivyo.
mimi hajaniambia kama amefariki. Anaambia hajafariki. Ila sasa
Wewe kwambia amekutelekeza watoto.
kuona kana kwake baba mtu. Inakaa kama baba mtu kafariki, mtu watoto kafariki.
Watoto wanajuaje? Yaani watoto wanajuaje?
Huyu mwenyewe ndo anazungumza.
Nauliza watoto hao wanajua pia kwamba wameambiwa baba amekufa?
Hajaambiwa bado. Sina.
Mama, watoto wanajuaje?
Sina hakika.
Hawajui chochote. Ila mimi kinanikera anavyojiliza kinafiki. Kama alijua na watoto, kwa nini aliwakataa? Kwa nini awakataa watoto wake? Leo anakuja kunilia machozi mimi. Na utalia sana, na bado nakwambia hapa huna mtoto, huna chochote.
Kwa hiyo mama, kipindi una mahusiano naye huyo hiyo miaka ya 2000 huko, ulikuwa unajua na mke wake au naye alikudanganya?
Hajaniambia chochote. Alisema yuko yeye kama yeye.
Ni kweli mzee ulidanganya?
Kiukweli ndio.
Ulidanganya.
Nisaidie jamani.
Ndio, ulidanganya kwamba una mke. Mzee, ongea na mimi. Ulidanganya kwamba una mke.
Brother.
Nijibu swali langu mzee. Ulidanganya kwamba una mke?
Yes.
Baadaye alipopata ujauzito ndo ukamkataa.
Yes.
Hiyo ndio dawa ya uongo unakushaga hapo. Muongo Mungu ampendi mtu muongo apendwe na Mwenyezi Mungu, ndo hapo sasa hivi. Sasa dunia imeshakupiga.
Yes.
Oh.
Hebu nitazame.
Tazame mara ngapi? Nishakutazama sana, yani mpaka nimekuchoka. Sitaki hata kukuona. Kwanza nikikuona hivi natamani si nifanyeje. Ndio hivyo.
Rusi, watoto hawajui na mimi siwajui watoto Rusi.
Ndio nzuri hiyo.
Acha hasira yaliyopita. Hebu jaribu kuyasambaratisha kidogo katika halmashauri ya kichwa. Tuangalie sasa hivi. Watoto hawanifahamu, mimi siwajui Rusi. Lakini ndani ya nafsi yangu shemeji, nimekosea. I'm sorry for that.
Bado nakwambia bembeleze huyo Rusi dada yangu mpaka awe amelizika na ubembelezaji wako. Sio nabembeleza tu, nabembeleza na maneno yale yale, ukirudi na maneno yale yale. Mpe tafasiri yake vizuri. Kwa nini ulimwacha kule Mererani na kwa nini imekuwa hivi? Inatakiwa lazima uweke wazi, hiyo ndio atakusikiliza. Tuko pamoja eh? Bwana Bwela. Bwela. Uko pamoja? Sio kimbia kulia tu. Si solution. Lia.
Mpaka utoke damu. Mpaka dada umwambie nini shida yako wewe, mpaka kumwacha umweke mwazi. Sawa? Weke wazi tafasiri yako.
Tasema shemeji. Naomba unisikilize kwa makini sana.
Ndio. Ndio.
Kwanza nakiri kufanya kosa si kosa, kosa kurudia kosa, na naomba tena samahani.
Ndio.
Mimi nilifanya vile, nilikuwa naogopa. Shemeji.
Kwa hiyo iko kipindi anakuacha uko melelani, hakukusapoti hata swala la nauli, maisha tu.
Baba, nilichokwambia hata hiyo shilingi sijawahi kuiona. Labda kipindi hicho bado tuko pale namba moja, lakini kuendelea
Yaani kipindi mpo kwenye mapenzi matamu.
hapo vile nilikuwa naviona, lakini ujauzito tu ulivyoingia, yani kosa ndio lilipoanzia.
Na hiyo mimba ilikuwa ni ya bahati mbaya.
Haikuwa ya bahati mbaya, kwa kuwa tulikuwa tuko vizuri, na mimi sikutegemea kama kitu hicho kitatokea,
Na wala hukujua kama ana mke wake kama ulivyosema.
wala sikujua, hakuniambia, alinificha.
Mheshimiwa, unajua swali kama swali ni mzigo. Kutua ni sawasawa kama wewe umebeba gunia la kilo 1000. Kaniuliza swali kwangu mimi ni mzigo, lakini haijalishi, haimaanishi unikatae. Lucy, Bofre, shemeji,
Sasa mimi nitakupokea ndio, lakini wale watoto hawajawahi yani hata kule kusikia kwamba na sisi tuna baba hapa duniani. Labda sasa mimi nikupokee, wale watoto wakikukataa hapo itakuwaje? Mimi ndio nitasema nimekusamehe Bwela. Watoto sasa hawakujui, hata hiyo rangi hawajawahi kuiona. Basi mimi nimekusamehe,
Kweli umemsamehe?
nimemsamehe kabisa, sina kinyongo.
Kutoka moyoni. Watoto sasa
Watoto wake sasa ndo atajua mwenyewe anapambana nao vipi, watampokea hawampokei, mimi sijui, lakini na yeye anatakiwa alipe gharama, sio tu anasamehewa hivi hivi.
haina shida.
Kaka, mimi namsamehe, lakini kwa masharti.
Naam. Ndio.
Watoto wale tumetumia gharama kubwa sana mpaka walipofikia.
Ndio. Sana.
Sasa kama hizo gharama anaweza kuzilipa, basi haina shida,
kwa hiyo itabidi alipe gharama.
atalipa gharama. Ndio
Bwana Bwela umesikia? Umesikia Bwana Bwela?
Watoto sasa, watoto watakubali sasa? Watakubali?
ndio hilo anajua yeye, si tunachokitaka kwanza hiyo gharama.
Haya. Sio Bwana Bwela.
Kwanza nikupongeze Lucy, nasema asante sana kwa kunisamehe. Haya kuhusiana na masuala ya watoto, ni mimi na wewe tujenge maneno ya kuwajenga watoto. Lucy,
Kaona hapo nikusaidie tena. Eti hapa kwenye msamaha nimekusaidia. Fikiria tu nikusaidie tena kwa watoto. Yaani hiyo ni juu yako.
ni
Mimi kwanza ninachokitaka tu ile gharama. Juu ya watoto sasa utaweka wewe mwenyewe.
Kwani hakuna uwezekano watoto wakaitwa nao wakaja hapa tukazungumza nao?
itakuwa ni vizuri zaidi.
Eti mama
Haina shida baba.
mzee, hakuna uwezo
Mimi ni kila kitu.
Muhimu.
eh?
Muhimu. Maana baba yenyewe hawamjui. Bora akija hapa watamjua kama ni baba mrefu, mfupi.
Kwa bila shaka watoto sasa hivi ni wakubwa.
Mtu amemaliza chuo, tena kuna watoto wakubwa. Kuna mwingine kabisa anataka hata kuuza tembe 30. Utashafika bei.
Wamfanye?
Nataka nimwezeshe milioni 30. Dada.
Umuozeshe.
Mmoja mwingine. Kishamaliza chuo na ana kazi zao wenyewe, wana ufahari. Sio cha mchezo bwana. Sasa huyu
Mbona mama ulisema hapo nyumbani bado hajapata ajira?
Bado hajapata baba, wapo nyumbani.
Sasa mbona mzee unasema wana kazi?
nimekwambia hivi wana kazi za kuwatengenezea mama yao.
Kazi lazima ziwepo za hapa na pale, haziwezi.
Si hapo.
Majukumu madogo madogo.
Madogo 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 lazima ndio vizuri.
Kwa hiyo unaruhusu tuwaite hapa waongee.
Ndio vizuri.
Pokea tu au kama unakata kata.
Sema bana hii nani? Hii kutoka Lindi. Sawa sawa. Tuwaite.
Mheshimiwa, naomba tusikilizane kwanza.
Sasa hivi unachekelea sana mzee.
Kashasahau sasa.
Hapana Lucy naye bwana, hebu tukumbuke kwanza kule bwana.
Achelewi kusahau. Unafikiri baba achelewi kusahau? Sasa hivi hapa anaona
Miaka 26 mzee umesamehewa kirahisi sana.
Hapana, Mimi ujue kwanza nafurahi ile kunisamehe na shemeji naye nafurahi
anacheka.
Nadhani tuwaite hao watoto, itakuwa vizuri zaidi.
kunisamehe. Watoto waiteni, mimi kila kitu nitafanya. Mimi wala haina shida.
Lakini mama, kujuze kitu, huyu mzee siongei kwa ubaya au kwa lengo la kuharibu. Amefanya haya yote kwa sababu amekosa mtoto kipindi chote, si ndio mzee?
Ndio.
Ehe.
Kwamba
Yaani yeye na mke wake ambaye anaishi huko Arusha, mke wake ana mtoto na ndio maana anawahitaji sana hao watoto. Kwa hiyo ni vema ukampatia na ukafungua moyo kabisa, kwa hata wakija watoto uzungumze nao.
aha, kumbe kuwatafuta watoto kwa sababu hana mtoto. Ina maana angekuwa na mtoto na huyo mke wake asinge hangaika na hao watoto, si ndio?
Oh.
Labda angewatafuta, you never know, si unajua maisha ya Mungu ndo anajua. Lakini manake hapa namaanisha wewe unatakiwa pia umsapoti watoto wamjue baba yao vizuri na waweze kuishi na baba yao, kwa sababu huyo mzee hana mtoto hata wa kusingiziwa mwingine.
Na mimi hata damu yangu ingekuwa wapi ningeitafuta tu. So haijalishi eti kwamba mke wangu
Ila mzee kwa upande mwingine wewe umefeli. Damu yako hata ingekuwa wapi ungeitafuta, mbona hukuitafuta kipindi chote?
Ndio hapo sasa.
basi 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 brother.
Kuna maneno tusizungumze, bora tuache tu. Wapigie mzee, waambie wafike hapa Sinza kwa Lemi, maabara mahusiano, tuone kama wao pia watakuwa na moyo kumsamia mzee wao, maisha mengine yaendelee. Anawapigia mapacha wafike hapa maabara mahusiano Sinza kwa Lemi, tuone kama wanaweza kuzungumza lugha moja na baba yao.
Halo,
Mjomba, habari yako?
salama. Shikamoo mjomba.
Marahaba, habari za leo?
Njema, unaendeleaje?
Nakuhitaji, njoo huko Sinza kwa Lemi.
Kuna shida kwani mjomba?
Njoo, mimi ni mjomba wako, nakuhitaji.
Ah, sawa basi, tunakuja. Nije peke yangu au na mwenzangu?
Uje na mwenzio wote wawili.
Ah, sawa mjomba, tunakuja.
Haya sasa. Sasa hivi hapo usichelewe. Chukua bodaboda haraka.
Ah, sawa. Ah, tutakuwa hapo muda sio mrefu.
Haya.
Halo? Nitaka nizungumze nao kwamba kama inawezekana tungewarahisishia, hao ni vijana, tungewatumia tu live location ingewafikisha mpaka nje, ila sio mbaya. Wakifika stendi pale watapiga simu. Si ndio mama?
Sawa mama.
Kwa mama kinyongo kimeisha.
Ah, kinyongo mimi nataka watoto wangu hata amesema nawachukua wakakae vizuri. Sio tena wakateseke huko na huyo mama kambo ndio nakupa.
Wewe unamkabidhi kabisa aondoke nao.
Ah, sio namkabidhi aondoke nao, atajua yeye. Si lazima afike kwa baba yao. Si watoto wana baba sasa. Wataacha kwenda kusalimia kwa baba yao. Sasa wanakutana na mama naye.
Mzee una lipi la kusema? Hauna?
Wanakutana na mama naye ndio mbogo awamwagie maji ya moto. Sitapenda na sitaki kusikia hiyo habari.
Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Mke wako mwenyewe umemshirikisha mzee kama unakuja kuchukua watoto? Mke wako si hujamshirikisha mzee?
Kwa swala hili haijalishi sina mke wangu, mimi ndio baba, mimi ndio mwanaume.
Kwa hiyo anajua kama una watoto.
Ya. Nimweleza kila kitu. Na anachozungumza Lucy, kwanza nilikuwa nataka nijue majina ili nisikuite tena Lucy.
Kwa watoto wajue hata majina au mwasahau?
Anawajua wapi sasa?
Kaone wapi?
Anawajua wapi?
Hajaona watoto hao.
Watoto wakawacha tumboni, anawajua majina? Si mpaka nimwambie mimi. Eh.
Afu nimesikia kama wanagonga ganganga.
Mtazamaji, tunawasubiri wafike maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi tuzungumze nao.
Kiongo.
Bana, wameshafika na wameelekezwa, wanakuja kuingia hapa ndani watoto wa mzee hapa na mama. Je, watoto watamkubali baba yao? Hivyo mzee, kwa kuwa wanakuja, naomba uingie chumba hiko hapo, usiwepo kwanza mpaka pale ambapo mimi nitakuita. Ingia chumba hiki hapa ambacho uliingia mara ya kwanza, ingia chumba hiki mpaka nitakapokushtua. Ndio wanakuja ndugu zangu, kwa hiyo inabidi nimtoe kwanza yule, wabaki mama yao na mjomba yao. Tunawasubiri waingie ili tuzungumze nao.
Karibu. Mama, shika kwanza hii.
Shikamoo mama.
Mara
Shikamoo uncle. Shikamoo.
Mambo mzima eh?
Mzima.
Sawa. Bana, kama unavyoona wamefika. Naomba mpe kwanza huyo mama mic, au unayemjua ni mkubwa ndo mpe mic kwanza. Ah, ndo mkubwa yeye. Aha, igeuze hivi. Ya, isogeze mdomoni kwako. Mambo mzima?
Poa. Mzima?
Mimi unanijua?
Hapana.
Ah. Sawa, mimi naitwa Ivan Oneseven, ni content creator. Na hapa tupo kwenye kipindi live, sio live kwamba ni mubashara, hapana.
Ah,
Recorded lakini kitapostiwa maana yake.
ndio.
Na hapa panaitwa maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Mzee hapo unamfahamu?
Ndio.
Ni nani yako?
Anko.
Anko. Mama hapo?
Eh, mamangu.
Ni mama yako.
Mm.
Yule pale?
Dadangu.
Ah, ni mkubwa kwako?
Hapana. Ni mdogo wangu ndo ananifuata.
Ah, ni mdogo wako.
Eh, pacha yangu.
Ah, kwa hiyo Kulwa yupi, Doto yupi?
Mimi Kulwa, yeye Doto.
Ah, mbona una muonekano mkubwa?
Ni mzembe kula.
Ah, mzembe kula. Sawa.
Eh,
Na nasikia mmemaliza chuo mwaka jana.
ndio.
Ah, hongereni sana.
Asante.
Sawa. Unawezaje kumzungumzia kwanza mjomba kwenye maisha yako mpaka leo ulipofika? Ni maabara ya mahusiano, kwa hiyo msio na wasiwasi, mbona jamaa tuzae maswali.
Ah, sawa. Kwa upande wa anko, yani amekuwa ni msaada sana kwetu. Ametusaidia sana. Kuna kipindi ambacho muda mwingine tulikuwa tunashinda njaa, tunalala njaa, tunashinda njaa, tunakimbilia kwa anko, anatupa msaada. Muda mwingine tunafukuzwa ada, tunakimbilia kwa anko, anatusaidia.
Maiki itulize hivi.
Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yetu. Ndio.
Sawa. Na mama hapa unaweza ukamzungumziaje wewe binafsi?
Kiukweli mamangu, yani mama jasiri sana, kwa sababu tumepata naye shida sana, tumepitia wakati mgumu sana. Kuna muda mwingine yani alikuwa na uwezo wa kukaa njaa, lakini anahitaji sisi tule. Muda mwingine anatuambia, wanangu kuleni kwanza, mimi nitakula baadaye, kumbe hana hata chakula cha kula, lakini alikuwa anatupa sisi kipaumbele sana.
Sawa, mpe na ndugu yako pale Mike. Wewe mjomba unaweza ukamzungumziaje kwenye maisha yako?
Anko kama alivyotangulia kusema dadangu, yani anko yani amekuwa yani msaada mkubwa sana kwetu, kwenye familia yetu, mimi, dadangu, mamangu pia. Yani tumekuwa bila baba. Anko ni kama babangu.
Na mama unaweza ukamzungumziaje pia?
Na mama hamna, yani hamna mtu anayempenda kama mamangu. Maana kumbuka kuna siku tulikuwa shule, mwalimu alitutoa darasani, tulikuwa hatuna uniform za shule. Kwanza tulienda shule na njaa. Tunakumbuka tulienda nyumbani, mama akatupa moyo, mvumilie wanangu, ipo siku tutapata. Lakini anko aliweza kutusaidia, yani alipambana juu chini turudi shule. Ndio hivyo, sina mengi ya kusema.
Sawa. Sasa baba yenu labda yuko wapi? Tukianza na
Babangu, kwa historia yangu mimi hapa, yani mama kwa jinsi alivyotuambia, nakumbuka alisema kuwa alimtelekeza yani kipindi ana mimba yetu. So
Mama, kumbe uliwaambia?
Niliwaambia kwa kweli, make huwezi ukawaficha watoto kila kitu.
Ah, sawa.
ndio hivyo.
Ah, unajisikiaje kusikia hivyo kwamba baba yako mzazi afa amekutelekeza?
Sio mbaya sana kwa kuwa mamangu naye, mama ni kila kitu kwangu, yani ni kila kitu kwangu. Nampenda sana mamangu. Sina mengi ya kusema.
Sawa. Na ndugu yako labda vipi? Nafasi ya baba sijaisikia kwa upande wako, huyu hapa.
Kwa upande wangu, unajua inauma sana kuishi bila baba, kwa sababu muda mwingine tulikuwa tunaenda shule, tunaona wanafunzi wenzenu wanakuja na baba zao, Wanawaletea zawadi, yaani unatamani yale maisha, yaani unashawishika hata mimi babangu angekuwa hapa huenda angenifanyia hivi, lakini ndio hivyo, hatujajaliwa.
Inaumiza
sana.
Sawa, naomba mpe maiki mama hapa. Mama, unaweza sasa ukawapa historia kwa uzuri, mama inaonyesha historia uliowapa juu juu, unaomba historia kwa uzuri ya kuhusu baba yao.
Wanangu, kusema ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu, baba yenu aliniuzi. Unajua kuchukia, nilimchukia, nilikuwa sitamani hata kumuona kwanza. Yaani si kwa lakini wanasema mtu akija kuomba msamaha umsamehe 7 mara 70. Kwa hiyo na mimi sina budi kuambia, yani si nisemeje,
Waambie tu.
Labda mjomba wao waambie. Mimi naona
Kwa maana yake baba yenu hamumfahamu hata kwa picha?
Sijawahi kumuona babangu.
Hujawahi kumuona?
Sijawahi.
Sawa, mzee labda amesema labda wewe ndio uzungumze.
Mimi wajomba wangu, Zangu, kutokana na niaba ya dada yangu, sisi mtaasali wetu tumezungumza mimi na dada yangu, kila mtoto lazima na babake, na kama ako hai au amefariki, lakini lazima nawe na baba yake.
Chukua maiki mzee, tukusikie.
Kwa hiyo katika mwafaka, mzunguko mkubwa umeonekana kana baba yenu yupo duniani na bado mzima.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.